Karibu tena kwenye JamvilaSema. Wanasema siasa zinapangwa mara nyingi, na sisi pia hapa tumepanga programu yetu. Hivi sasa tunakwenda kusikiza maoni ya wananchi kutoka Machakos, alafu na Kajiado ni radhi, alafu tutaingia sehemu nyingine. Hebu tusikize.
Naam, asante sana kutoka studio hapo Nairobi. Hii leo tuko hapa katika kaunti ya Machakos ambapo tuungana na wananchi tofauti kuhusu mada ya leo ya kauli ya wanawake kwa waliopigania viti tofauti za kisiasa katika michujo iliendelea.
Mimi kwa maoni yangu naona kwa wanawake walioshinda inaonyesha jamii imeanza kukubali uongozi wa wanawake katika vyama vya kisiasa, na pia inaonyesha wanawake wamejitoza kwa wingi kuingia kwa vyama na kushindania uongozi.
Me being a woman, kwangu naimiza wala wameshinda chama iwa support. Tukumbuke kuna ile gender rule. Chama inaweza kawainua juu wanawake wasikie wamerepresentiwa vizuri hapo. Pili, tuangalie wale wameshindwa. Kuna vitu vingi chama inaweza fanya hata bila kwenda kwa resolution board. Waangalie vile wataweza kasaidiana, tukuje pamoja, tuangalie we kwa nini chama imeona uwezi nao, kwa sababu kuna mikakati ile imewekwa na chama, kuna nominations, kuna vile hata chama ikishinda inaweza kakuchukua ikuweke mahali ufanyie hiyo chama kazi.
Kuna uwezekano wa kuonekana kwamba hata party zetu bado hazijaonyesha kwamba wanawake wako na ile nafasi ya kupigania viti, kwa sababu hata ukiangalia vile wanawasupport wako na vile kuegemea, ni kama wako na wanaona ni kama wanaume ndio wanapasa kuongoza. Tunauliza tu vyama zetu, kama vile serikali yetu imepeana nafasi ya wanawake katika nafasi za kazi, zionyeshe kusupport ladies hao, kwa sababu wako na nguvu na wako na uwezo.
Mambo ambayo yanaendelea katika nominations yaonekana ya kwamba kina mama wamefinyiliwa sana. Mi naona ya kwamba ingefaa wale ambao wamesimama kama president wachukue deputy mama, kwa sababu tuko na kina mama ambao wanafaa, wanatosha, wanaweza kuwa deputy presidents, even presidents. Na wale ambao wanawania viti vya governor, tafadhali wachukue deputy zao wawe kina mama and vice versa.
Na walikuwa wananchi kutoka katika kaunti ya Machakos ambao wametoa maoni tofauti kuhusu mada ya leo. Nikiripotia runinga ya Citizen kutoka kaunti ya Machakos, mimi ni Enoch Musui.
Ni kweli kabisa Nimrod na Mashirima kwamba hapa Kajiado bado nafasi ya mwanamke ni finyu sana, hususan katika ulingo wa kisiasa. Na leo hii niko katika eneo la Loitoktok. Itakumbukwa kwamba katika eneo hili kwenye mchujo wa UDA ambao umeisha hivi majuzi, ni mwanamke tu mmoja pekee ndiye alikuwa amejitosa katika ulingo wa kisiasa. Alikuwa anawania kiti cha MCA katika wadi ya Kuku, lakini bahati haikusimama upande wake ambapo alibwagwa kwenye mchujo huo. Na sasa nitakuwa najiunga naye moja kwa moja atueleze labda changamoto ni zipi alikumbana nazo kwenye mchakato wa kusaka kura. Ukianza kwa jina lako, tueleze tu ulikumbana na changamoto zipi wakati ulikuwa unatafuta kura.
Asante sana. Kwa majina kwanza ni Sara Simayo Matondo. Nimekuwa nikiwania kiti ya MCA Kuku Ward. Katika constituency nzima nimekuwa ni mimi peke yangu ndio mwanamke, na changamoto zimekuwa mingi. Kwanza kama hii community yangu hapa hivi hawajakubali bado uongozi wa mwanamke. Na nilipokuwa katika kampeni yangu nilianza kwanza na door to door campaign, na nilikuwa nikiulizwa sana, mbona si kiti ya wanawake umewania? Hii kiti ni wanaume, hakuna hapa kiti ya, hakuna vile unaweza kuja kushindana na hawa wanaume wote. Tulikuwa wanaume 9, so kila mtu alikuwa akiniambia, especially watu wa huko wa jamii yangu wanasema hii kiti ni ya wanaume, utawezana, wacha kusumbuka bure. Lakini unajua pia Kajiado South iko cosmopolitan, na hata ukiangalia kwa kura nilizopata ilikuwa ni mingi, ilikuwa ni katika hizi jamii zingine ambapo ni tuko divided into upper and lower belt. Upper belt ndio ilinipa kura mingi kwa sababu wao kidogo ni kama walikuwa wamekumbatia hii uongozi wa wanawake. Na hata hivyo nimepata kuonesha ya kuwa pia inawezekana, na hata bado wameshangaa kuwa ningepata kura mingi hivyo kulinganisha na wenzangu waliowabwaga ambapo walikuwa wawili nyuma yangu. Na changamoto ziko mingi.
Ingine ilikuwa ni pesa, ulikuwa kila mahali unaenda unaambiwa huwezi fanya siasa bila pesa, so watu wangetaka tunaziita handouts. Kila mahali ulikuwa ukienda ni handouts.
Ni mingi sana kwa sababu kama mnavyojua huku ni Wamasai ni wengi, na Wamasai unajua wana zile clan, na unajua kama Wamasai kama wako na hiyo clan, wako na main clan na sub clans. Sasa mmoja akisimama kama hata ni wa main clan, hizo sub clan zingine zote wana mjoin.
Na changamoto ambayo sana wamama wanaipitia finance, ambayo hatuna fedha. Na ya pili unakuta wamama kama sasa hii uchaguzi uliopita hatungetarajia mama moja ambaye ni msichana moja tu katika wanaume 9 anyimwe nomination hiyo, lakini basi kwa sababu wanaume ndio wenye nguvu waliangusha ule msichana. So tuko na hiyo changamoto ya kwamba hatuna finance, hatukubaliki na community kwa kwamba ati kiti hichi ni ya wanaume, na tukijua kwamba si hakuna kiti cha mwanaume, ni ya kila mtu ambayo ako na uwezo kusimama.
Umewasikia ni wanawake kutoka hapa Loitoktok, ni Kajiado Kusini, wakizungumzia swala hili kwa kina. Wanasema bado mwanamke anapitia changamoto ya kukataliwa na jamii, hususan wanaume. Wanasema bwana, kiti chako ni kile tu cha wakilishi wa kike. Lakini sasa ni swala ambalo sasa kulingana na waliozungumza, wanasema inapaswa jamii ielimishwe sana kwamba pia mwanamke ana uwezo. Kutoka hapa Loitoktok, Kajiado Kusini, sina cha ziada. Anaitwa Robert Masai.
Sasa tusikize maoni ya wakazi kutoka kaunti ya Lamu.
Nipo kisiwani Amu, kaunti ya Lamu, na leo hii tujadili iwapo wanawake wana nafasi sawa kwenye uongozi ama je, wamekomaa kwenye siasa katika taifa la Kenya. Na moja kwa moja tuweza tu kuungana na baadhi ya wamama ama wanawake katika kisiwa cha Amu kulijadili swala hili, ikizingatiwa katika kaunti ya Lamu ni wanawake wachache tu ambao wameweza kujitokeza kwenye nyadhifa za uongozi, na hizi hapa ni kauli zao.
Siku hizi wanawake wamesoma, wanawake wamejitwika kwenye ulingo mbalimbali, wanawake wanafanya biashara, wanawake wanajituma katika kila namna. Na ukiangalia hata katika mfumo wa Kenya kuna ile nafasi ya women rep ambayo imepatia wanawake a golden chance ya kuweza kufanya kukua katika uongozi. Imewapatia nafasi ya kuwa katika uongozi na vile vile pia inawapatia pia chances ya kuweza kuvie katika political seats zingine. Kuna MCAs, kuna ndio hiyo women rep, vile vile kuna MP, kuna senator, kuna governor, vile vile kuna presidential, na pia tuna hope one day one time kwamba tunaweza pata pia presidential aspirant ambaye ni mwanamke. Maanake siku zote tunaamini kwamba mwanamke akiamua kufanya jambo basi kila kitu kitaenda sawa.
So what a man can do, a woman can do better too. Tukiangalia pia mfano bora katika country ya Tanzania, tumeona pia mwanamke anaweza kuwa leader kwa sababu rais wa kule ni mwanamke, Mama Samia Suluhu. So kuna kila sababu ya wanawake kuingia katika nyanja za uongozi.
Siasa za Kenya zimekomaa kwa wanawake pia kuweza kugombea kama vile wanaume wanavyogombea, na pia wana haki sawa pia kama wanaume, pia wako katika mstari wa mbele. Kama tuseme tukiangalia mifano mbalimbali ya wanawake ambao wako katika mstari wa mbele na kudumisha, pengine tukiangalia mfano wa mazingira ni Profesa Wangari Maathai ambaye ame impact life ya wanawake wengi na pia amekuwa kama role model, ili watu pia wanaweza kuigiza mifano yake na kuweza kuhifadhi mazingira, kwa sababu tukiangalia mazingira yakichafuka ama yakiharibika, mwanamke ndo ako mstari wa mbele kuathirika na kuumia zaidi. Kwa hivyo kuna haja ya wanawake pia kuwa katika mstari wa mbele na kufanya jambo lolote, kwa sababu tusione kwamba sisi wanawake hatuna sauti, bali sisi wanawake pia tuko na sauti sawa na wanaume ambao tunaweza pia kusikika na kuwajibika.
Mimi binafsi sasa hivi lao angekuwa kuna pengine kuna president mwanamke amesimama, na si masala kwamba ni deputy president, amejitolea kwamba anasimama president kisawasawa, yani yeye anataka kiti, na nimeona kwamba hapa kweli kuna mwelekeo. Si kwa nini sisaidie bibi yangu kumpigia kura yule? Unaona, kwa sababu at the end utakuta kwamba hawa hawa ni madada zetu, hawa hawa ni mamama zetu, unaona, hawa hawa ndio wamama wa watoto wetu. Kwa hivyo hakuna njia ile ambayo tunaweza kuwaepuka tukisema kwamba bado hawajakomaa ya wao kuwa na nafasi ya uongozi, Katika kuongoza nchi.
Maswala ya elimu sawia pia kuhifadhi mazingira na maswala ya kuunganisha jamii ndani ya nyumba ni miongoni mwa mambo ambayo baadhi ya wanawake hawa wameweza kuyataja kwamba mwanamke anaweza pakubwa, ikizingatiwa haya yote amekuwa akiyatekeleza pasi kushurutishwa. Hivyo basi wamehimiza tu serikali kuona kwamba wanawake wanapewa nafasi sawa za uongozi ili kuongoza taifa hili. Rahma Rashid, Runinga Citizen, Lamu.
Swala la uongozi wa wanawake miongoni mwa wanasiasa hapa nchini limekuwa changamoto kwa muda sasa.
Changamoto ambazo tunakumbana nazo kama wanawake, jambo la kwanza ni kutukanwa. Utatukanwa kiwango kingine, ukikosa amani unaweza kusema sitasimama. Utadhalilishwa hasa na uongozi wa wanaume. Hakuna kiongozi mwanamume anayependelea uongozi wa wanawake. Hilo ni jambo la kwanza. La pili, mchawi wa mwanamke ni mwanamke. Utaona hata siasa itakayotumiwa atatumiwa mwanamke fulani ampige mwanamke fulani. Lengo lao hawataki mwanamke aweze kuongoza.
Wanawake sisi huwa tunapitia changamoto nyingi. Changamoto ya kwanza ikiwepo ni finances, kwa sababu wamama wengi si kama wababa. Wamama wengi their financial muscle kidogo huwa inakuwa iko chini, na mnajua wakati wa siasa ama masuala ya siasa yanaambatana na masuala ya finances. Kama vile watu unapokwenda, watu wanakuomba miradi, inabidi wewe kama kiongozi ufanye, kwa sababu ni watu wako wenye ambao wanateseka, ni watu wako wenye ambao wanataka usaidizi. Masuala ya bursaries ni vitu vyenye ambavyo nimekuwa nikielezewa sana na wananchi wangu. Unaona, sasa unakuwa katika situation mwananchi amekuja na kuomba na unamuonea huruma, so inabidi kile ambacho uko nacho katika mfuko wako uweze kusaidia. So kwa upande wa wanawake, wanawake wengi si ati kwamba wanaogopa siasa. Wanawake wengi wanajua ama tunajua kwamba siasa zinaambatana na finances, na wanawake hawana that financial capability, na ndio maana unaona kunakuwa na challenges kiasi.
Somolo Wanje, runinga ya Citizen, kaunti ya Kilifi.